Wiki hii moja ya taarifa iliyokuwepo ni kupotea kwa Rabi Bwana Zvi Kogan kule United Arab Emirates, Abu Dhabi. Rabi huyu alikuwa anaendesha Chabad kule Abu Dhabi. Hiyo ni baada ya Israeli na United Arab Emirates kuanzisha uhusiano wao mwaka 2020 ambapo balozi wa Israeli ulijengwa kule Abu Dhabi. Lakini inasemekana kwamba maajenti wa Irani wako nyuma ya mauaji haya, na Wizara ya Mambo ya Nje ya Israeli na ofisi ya Bwana Benjamin Netanyahu wametoa taarifa ya pamoja wakisema kwamba mwili wake umepatikana leo akiwa ameuawa. Alipotea toka Novemba 21, amepatikana leo akiwa ameuawa. Taarifa hiyo inasema pia kwamba Israeli itafanya kila linalowezekana kuhakikisha wale ambao wametekeleza ubaya huu haki inawafikia. Hatujui Israeli itafanyaje, lakini tunafahamu historia ya Israeli. Wamesema yeyote anayewaumiza wao watamuumiza zaidi. Unafahamu wao huwa wanasema ukiwatendea ubaya unaweza ukakimbia, unaweza ukajificha, lakini mwisho wa siku watakupata. Israeli na United Arab Emirates kama tulivyosema mwanzo zilianzisha uhusiano mwaka 2020 kwenye ule mwendelezo wa makubaliano ya Abraham Accords ambayo yalifanikishwa na Donald Trump na yule mkwe wake Bwana Jared Kushner, lakini uhusiano huo umeingia doa sasa kwenye kipindi hiki cha mapigano ya Israeli na Hamas. Kwa hiyo hatujui na tukio hili linakuja kuongeza doa kwenye uhusiano huo. Tufahamu kwamba mahusiano baada ya hapa Israeli na United Arab Emirates yatakuwaje, ni swala la kusubiri, muda utaamua zaidi.